Oh, twainua jina lako, twainua pamoja na malaika, twainua jina lako, twainua pamoja na malaika, twainua jina lako, twainua pamoja na malaika, twasumbula shina lyenu, twasumbula pamoja na bangeli, twasumbula
Bwana.
shina lyenu,
Oh,
twasumbula pamoja na bangeli. Yesu we,
oh,
eh,
hallelujah.
Bwana wastahili. Haleluya. Yesu we,
Oh,
Bwana wastahili. Haleluya, haleluya. Yesu we, Yesu we, Bwana wastahili. Come on. Yeah. Yeah. Hallelujah. Oh, Yesu. Yesu. Hallelujah. Uweponi mwako kuna amani. Bwana napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna amani. Ragadabosa. Bwana napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako Yesu, uweponi mwako
Mwako kuna amani. Yesu Bwana napenda nikae nawe Bwana.
Haleluya.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. My God, yes. Nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, hey, niuone uso wako Bwana, haleluya, nikuabudu, haleluya, nikuabudu. Natamani nikuone, natamani nikuone, niuone uso wako Bwana, nikuabudu
Bwana,
nikuabudu. Natamani nikuone Yesu,
natamani nikuone,
niuone uso wako, nikuabudu, haleluya, nikuabudu.
Haleluya. Oh Yesu. Hey Yesu. Oh Jehovah Shammah. Yesu. Hallelujah. Oh Yesu. Oh Yahweh. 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 Ragarabosakata. Oh. Oh, Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wapendwa, mahali popote unaponifuata kwa muda kama huu, Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Apostle Paul Fota na kuletea kipindi kinaitwa Rudi Magotini. Ni kipindi Rudi Magotini, ni kipindi chako, ni kipindi changu. Nataka tuombe mahali ulipo. Baba, tunakushukuru Tunasema asante kwa neema yako, asante kwa kibali, asante kwa matendo makuu, asante kwa siku ya leo. Umetupa neema, na huyu baba anayonitazama na huyu mama anayonitazama, Mungu tunakuinua kwa sababu unaendelea kutulinda kwenye kipindi cha Rudi Magotini. Ni katika jina lipitalo majina yote tunaomba na kushukuru, amen. Basi mpendwa katika Bwana, siko peke yangu kama kawaida, nina mtumishi wa Mungu anaweza kujitambulisha. Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amen.
Na kusalimu tena katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Pastor Kelvin Joeli Sinkolongo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Amen. Leo tumekuletea kichwa cha neno kinasema ya kwamba kutawala na kumiliki. Kutawala na kumiliki kwa njia ya maombi. So kama gisi unajua kipindi chetu ni kurejesha asili ya Mkristo. Kila kipindi ambacho tunachopita ninakukumbusha kwamba asili ya Mkristo ni maombi, ni neno la Mungu, ni utakatifu. Hiyo ndio asili ya Mkristo. So leo tumekuletea kipindi hiki inasema kutawala na kumiliki kwa njia ya maombi. Kutawala na kumiliki kwa njia ya maombi. So kuna vitu karibu vitatu ambavyo tutaongea hapo: kutawala, kumiliki kwa njia ya maombi. Kwa sababu maombi, kumbuka kwamba maombi ni asili ya Mkristo. So hauwezi kutawala, hauwezi kumiliki bila kuomba. Ndio kwa maana Yesu alituachia, anasema kwamba ombeni, anasema kwamba bisheni, tafuteni na mtapata, mtafunguliwa, mtapata. Hiyo ni kanuni au ni maisha, ni asili ambayo Yesu alituachia sisi kama wafuasi wake. Kuomba, kutafuta, kupisha. So hizo ni asili ya sisi. So leo nataka nikwambia kwamba hauwezi kutawala, hauwezi kumiliki kama hakuna nguvu, kwa sababu maombi ni nguvu ambayo unapoomba inaenda kuleta matokeo. Nilikwambia siku moja kwamba maombi tunapoomba inaweza ikagusa vitu ambavyo kabla ya wewe kuzaliwa. Maombi ina uwezo ya kugusa kabla ya wewe kuzaliwa. Kuna mambo yalifanyika, kuna madhabahu yalifanyika, kuna uchawi ulifanyika. So unapoomba inaweza kwenda kuharibu vitu ambavyo vilivyofanyika kabla hata wewe kuzaliwa. Pia maombi yana uwezo ya kwenda mahali ambapo haujafika, ina uwezo ya kwenda huko kurejesha vitu au kuvileta vije kwako kwa kasi, vitu ambavyo unavitafuta.
Yes.
So maombi ndio kwa maana tunasema kwamba kutawala na kumiliki kwa njia ya maombi. Kumbuka kwamba kipindi chetu ni kukumbusha ya kwamba nguvu ya Mkristo ni maombi. Nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 2 na mstari wake wa 8.
Nitasoma katika jina la Yesu, Zaburi sura ya 2 mstari wake wa 8, tafsiri ya habari njema, toleo la kujifunza. Neno la Mungu linasema, niombe nami nitakupa mataifa yawe urithi wako, na dunia nzima kuwa mali yako.
Rudi tena mtumishi wa Bwana.
Niombe nami nitakupa mataifa yawe urithi wako, na dunia nzima kuwa mali yako.
My God, my God.
Kwa Kiingereza, ask me to give you the nations So that they belong to you to rule over them permanently, and I will give them to you.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Wapendwa katika Bwana, Mungu anasema kwamba niombe, aya, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, kuwa urithi wako.
Urithi wako, yes.
Anasema tena kwamba na misho ya dunia kuwa milki yako, misho ya dunia kuwa milki yako. So hauwezi kutawala, hauwezi kumiliki kama wewe sio mtu wa maombi. So ili upate kumiliki na kutawala, kwanza utaomba ile nguvu, uwezesho. Unapoingia kwenye maombi, maanake unaomba ile nguvu inashuka ndani yako, hiyo nguvu inakuwa ndani yako, ikaenda kuzalisha, ikaenda kufanya kwamba wewe upate kutawala na kumiliki. So mpendwa, unaponisikiliza, Mungu anasema cha kwanza uniombe. So kumwomba ni haki ya Mungu au ni haki ya watoto wake kumwomba. So hiyo ndiyo njia inayofanya ya kwamba tunapomuomba Mungu, Mungu anaachilia nguvu yawe kutawala, yawe kumiliki. So tunapoomba, Mungu anaachilia nguvu ambayo itakayosababisha kwamba kila eneo utakaotembea upate kutawala na kumiliki. Mtumishi wa Mungu.
Asante sana baba. Neno la Mungu linasema niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako.
Ndio. Ndio.
Na lazima katika kutawala na kumiliki kwa njia ya maombi, lazima tujue utatawala nini na kumiliki nini kwa njia ya maombi.
Ndio. Ndio.
Ninapoingia ndani zaidi, nagundua kwamba sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu ni ili amiliki na kutawala, kwa sababu unaweza kuwa na kitu lakini anayekimiliki ni mwingine.
Ndio.
Unaweza ukawa na mtoto lakini unammiliki lakini anayemtawala ni mtu mwingine. Yes. Unaweza kuwa na kazi lakini anayeitawala ni mtu mwingine. So sababu ya Mungu kukuumba ni ili utawale. Utawale nini? Utawale ardhi, utawale nchi. Baba, nakuja kuelewa kwamba zawadi pekee aliyompa Mungu mwanadamu ni ardhi.
Ndio. Ya, kabisa.
Yes. Zawadi pekee aliyompa Mungu mwanadamu ni ardhi. Ndio maana sababu ya wao kutoka Misri kuelekea Kanaani ni kutoka katika eneo fulani kwenda katika eneo jingine.
Ndio.
Nikagundua kwamba kwa nini aliwatoa pale, kwa sababu walikuwa na, yes, walikuwepo pale, lakini mtawala aliyekuwepo pale alikuwa anawaletea shida. Ilibidi Mungu awamshe, awapeleke Kanaani, mali ambapo watamiliki na kutawala.
Ndio.
Na ninapoona kwamba zawadi ambayo Mungu amempa mwanadamu ni ardhi, ndio maana tunapoangalia Edeni, Shetani alijua, kwa sababu Mungu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu akatawale, yani kilichoko mbinguni tukilete duniani. Baada ya kuumba kila kitu, ilibidi Mungu aweke mtawala, akamweka Adamu.
Ndio.
Baada ya kumweka Adamu, Biblia inasema alimpa uwezo wa kutawala na kumiliki. Ndio maana Adamu alikuwa na uwezo wa kuongea, ndege wakamsikia, samaki wakasikia, na wanyama pia wakamsikia.
Oh my God.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuongea hata kwa mawazo, kucommunicate na ndege, kucommunicate na nyama, kwa sababu alipewa mamlaka.
Ndio.
Ndio maana Shetani alipokuja Edeni hakuja kwa ajili ya Adamu na Hawa. Alikuwa anatafuta ule uwezo Yesu waliopewa na Mungu wa kumiliki na kutawala. Sijui kama umenyelewa.
Yeah.
Na ninapoingia ndani zaidi pia naelewa kwamba baada ya shetani kuwashawishi, ilibidi Mungu aje sasa awape laana. Tunaona laana ya kwanza, Mungu aliachilia laana kwa nyoka. Na yes, kuna kitu kilinishangaza. Mungu hakumlaani shetani kwa sababu shetani alivaa umbo la nyoka, lakini Mungu alimlaani nyoka. Mungu pia akamlaani Hawa na akamlaani Adamu. Lakini tunaona kwamba laana ya nyoka ilienda kubadilisha tu mwili wake, na laana ya Hawa ilienda kubadilisha, ilienda kuasili kizazi, uzao wake. Na laana ya mwanaume, kwa sababu ilibidi naye Adamu apokee laana.
Lakini kinachonishangaza kuliko Adamu kupokea laana, Mungu aliilani ardhi kwa ajili yake. Akasema, Adamu, kwa ajili yako ardhi italaaniwa. Tunaona kwamba dhambi ya mwanaume, dhambi ya mwanamke, matokeo yake ni mawili tofauti duniani. Katika ulimwengu wa roho mshahara wa dhambi ni mauti, ndio. Lakini katika ulimwengu wa mwili, dhambi ya mwanaume, mwanaume anapomkosa Mungu, kitu cha kwanza, yes, laana inaenda kwenye ardhi, mali ambapo Mungu alimwandalia, mali palipobeba utukufu wake, kwa sababu kila kosa unalolifanya linakondolea kumiliki na kutawala. Na pia kosa la mwanamke linaenda kuasili uzao au kizazi cha mwanamke. Kwa hiyo alichokuwa anatafuta adui ni ule uwezo wa kumiliki na kutawala ambao Mungu aliwapa wakiwa Edeni.
Yeah. Oh, kutawala na kumiliki ni kutawala ardhi. Kwa sababu ardhi ndio utajiri mkubwa ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Kufuatana na mtumishi wa Mungu gisi Mungu anatoa kusema. Sikiliza nikwambie, wakati Adam alipomkosea Mungu, mtumishi wa Mungu anagusa kwamba Mungu akalaani ardhi kwa sababu ya dhambi ya Adam. So kama Mungu analaani ardhi, hakuna tena kutawala. Utawala ule umeondolewa. Tazama katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Anasema zaeni na mkaongezeke, mkatawale.
Yes.
Maana hicho ni Mungu alimpa mwanadamu watoto wake kuzaa, kuongezeka.
Yes.
Maanake sio tu kuzaa watoto, kuzaa kila eneo ya maisha yako.
Yes.
Kuzaa biashara, kuzaa mtaji, kuzaa kazi, kuzaa mambo kadhaa na kadhaa. So hiyo ni kitu ambacho cha muhimu sana ambayo Mungu aliachia ndani ya mwanadamu ya kwamba ndani yake lazima azae. Na unapozaa maanake moja kwa moja unatawala. Na unapotawala, so Mungu alimwandalia watoto wake ya kwamba ili wapate kutawala. Hiyo ndio urithi mkuu ambayo Mungu alimpa. Na kama vile mtumishi wa Mungu anagusa, ni kutawala wapi? Ni kutawala kwenye ardhi. Sikiliza huku unanisikiliza. Ardhi ina uwezo ya kukukataa usipoomba, usipoikomboa. Ardhi ikiwa imelaaniwa, hata kama wewe ni msomi, hata kama wewe una ujuzi, hata kama wewe una mambo ya namna gani, ardhi inaweza ikakukataa. Ndio kwa maana ni muhimu sana kuomba, kuikomboa ardhi, kuomba kwa Mungu.
Yes.
So tunapoomba kwa Mungu, Mungu anatupa uwezo wa sisi kutawala na kumiliki. Tena unaweza kuwa ardhi imebarikiwa lakini wewe umelaaniwa.
Kabisa, kabisa.
Ardhi imebarikiwa, wewe umelaaniwa. Ndio kwa maana kuna mtu mwingine anaweza kuja kwenye maeneo, kwenye mtaa wenu, yeye akabarikiwa, lakini wewe bado uko kwenye mateso.
Yes.
So wewe umelaaniwa lakini ardhi imebarikiwa.
Ardhi imebarikiwa.
So you supposed to pray. Inabidi uombe. Ndio kwa maana haya yote majira haya lazima uyasome, uyajue. Unapoyajua utajua kwamba maombi yangu nitalenga kwa nini. Tazama hapa Mungu anasema uniombe nitakupa. So lengo la Mungu ni sisi kumuomba. Maombi ina aina nyingi ya kuvunja, ya kukomboa, ya kila aina ambayo tunaweza kuyafanya.
Yes.
So mtumishi wa Mungu, Mungu anahitaji sisi kama watoto wake tupate kutawala na tupate kuwa na urithi ambaye Mungu mwenyewe aliyotupa.
Ndio. Ndio. Kama ulivyosema baba, mtu anaweza akawa amebarikiwa lakini ardhi imelaaniwa.
Ndio. Aya kata ragabosa.
Au mtu anaweza akawa amelaaniwa lakini ardhi imebarikiwa.
Ndio. Ndio.
Na tunaona kwamba baraka ni nini? Baraka sio pesa. Baraka ni nguvu anayoachilia Mungu ndani ya mtu ili kumwezesha kumiliki na kutawala.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kuja kwako kama hujabarikiwa na Mungu.
Ndio.
Hakuna kitu kinachoweza kukutii kama hakuna baraka kwako.
Ndio.
Ndio maana shetani alichofanya Edeni ni kuhakikisha achukue ule uwezo wa kumiliki na kutawala kwa kuwaingiza katika makosa ili Mungu aachilie laana, na ardhi ililaaniwa kwa ajili yako.
Ndio. Ndio. Aya.
Kwa ajili ya mwanadamu.
Ndio.
Kwa nini ardhi ilaniwa? Na katika andiko hili Zaburi anasema niite nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako.
Mataifa.
Urithi ni kitu nachoachiwa. Yes. Kwa nini alisema niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi? Inamaanisha nitakupa ardhi kuwa urithi wako. Kuna mahali ukifika utatumia nguvu kidogo, lakini matokeo makubwa.
Yeah.
Ndio maana baba, kazi kubwa ya wachawi, silaha yao kubwa ni ardhi.
Kabisa.
Kwa sababu mtu akichukua labda unyao wako akaupeleka kwa mganga, amebeba maisha yako.
Maisha.
Kuna maeneo matatu. Ndio maana kabla Mungu hajamuumba mwanadamu aliwekeza kwanza, alimtengenezea mahali pa kukaa, alimwandalia kila kitu. Ndio maana katika ulimwengu wa roho kuna maeneo matatu ambayo Mungu ameinvest katika mwili wako. Eneo la kwanza ni kichwa chako.
Yes.
Ndio maana kuna mtu mwingine ametoboa katika maisha tu kwa kuchekesha watu, kwa kutumia kinywa chake. Mwingine ametoboa katika maisha kwa kuongea tu. Yes, eneo la pili ambalo Mungu amewekeza ni mikono yako. Ndio maana Mungu pia anapotaka kuachilia baraka, anabariki kazi anayoifanya mtu kwa kutumia nini?
Ndio.
Mikono. Tunapoona mikono katika ulimwengu wa roho, tunaona kazi. Yes. Na eneo la tatu alilowekeza Mungu ni miguu yako. Kwenye miguu ameweka nini? Kwenye miguu ameweka kibali. Kwenye miguu ameweka yes, ameweka vitu vingi sana. Sasa adui anapokuja kwako atahakikisha lenga hayo maeneo matatu ili kudhibiti kutawala kwako. Mwingine kutawala kwake ni miguu, mwingine kutawala kwake ni mikono, mwingine kutawala kwake ni kichwa. Ndio maana alisema utakuwa kichwa sio mkia.
Ndio.
Inamaanisha utatawala kwa akili yako, itakupa kutawala. Sasa kitu kitakachokupa kutawala ni wewe kukaa katika uwepo wa Mungu. Kwa njia gani? Ni kwa njia ya maombi.
Ndio.
Kama lengo la kipindi hiki ni kukutoa katika maisha ya uvivu, maisha ya kuomba. Yes, maombi yako ni ya dakika 5. Ndani ya mwezi mmoja unaweza ukafunga siku moja. Wewe ni Mkristo, unajua dunia ni uwanja wa vita. Usipopambana hupati. Kama huna muda wa kufunga, wale wanaofunga nguvu yao itakutawala.
Yeah.
Kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa maneno, ni ulimwengu wa maombi, ni ulimwengu wa maneno.
Ndio.
Sasa ili upate kutawala, wanapoongea usiku na wewe uongee usiku, wanapoongea mchana na wewe uongee mchana. Sasa naona kwamba ili upate kumiliki na kutawala lazima uwe mtu wa maombi, na unapokuwa mtu wa maombi miguu yako italeta matokeo. Kila mahali utaingia mwaka huu, Mungu atakupa kibali. Kila mahali utakanyaga, Mungu atakubariki. Yes, hata kama ardhi ililaniwa, kwa uwepo wako tu utasababisha ibarikiwe, kwa sababu ndani yako kuna uwezo wa kumiliki na kutawala. Baba.
Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba mahali popote nyao za miguu yako itakapokanyaga, nimekupa.
Yes.
So sikiliza nikwambie, hauwezi kutawala vitu ama kufaidika vitu vya eneo kama hujatawala.
Yes.
Ndio kwa maana kwenye nyao za miguu ama kwenye nguvu ya miguu ambako tunatoka kusikiliza.
Ndio.
So kuna nguvu ama kuna kitu tunaita kwamba kuna kibali.
Yes.
So kabla ya Yoshua hajaingia kwenye nchi ambayo Mungu alimwandalia, anasema Mungu akamwambia Yoshua, mahali popote nyao zako za miguu zitakapokanyaga, mimi Mungu nimekupa.
Yes.
Hapo utaelewa ya kwamba Mungu anahitaji watoto wake wapate kutawala. Sasa sikiliza, Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba uwe hodari na ushujaa mwingi, tembea sawasawa na neno la Mungu. Tembea sawasawa na neno la Mungu ili apate kutenda sawasawa, apate kutawala zaidi. Lazima asiende kushoto wala kulia. So atembee sawasawa na neno la Mungu. Mpendwa, kwenye dunia hii, ili umiliki fedha, ili utawale fedha, nataka kwanza nikwambia kwamba hivi vitu viwili, kutawala na kumiliki. Unaweza uko na fedha lakini wewe hauimiliki. Wachawi wanamiliki fedha, lakini uko nao kwenye mikono, lakini wewe hauimiliki. Umeitawala tu lakini hauimiliki. Njoo kwa maana hivi vitu viwili lazima Viwe kwenye maisha yako kutawala na kumiliki. Unaweza kuwa unatawala ndoa lakini haujaimiliki ndoa.
Kabisa.
Ndoa haujaimiliki. Ndio kama utakuta mtu fulani amemiliki ndoa yako bila we kujua. Unaweza kuwa na mtoto, wewe ndio umemzaa, lakini wachawi wamemumiliki huyo mtoto. Unakuta mtoto anakuwa na tabia mbaya, unakuta mtoto hakuelewi mama yake. Katika ulimwengu wa mwili wewe umemtawala, lakini katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao wamemiliki mawazo ya mtoto wako, wamemiliki ufahamu ya mtoto wako, wamemiliki ndoa yako, wamemiliki biashara yako.
Yes, very deep. Kabisa.
Ndio kwa maana kuna watu wengine wanafanya biashara, anafanya biashara, ana duka kubwa, lakini faida haione.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamemiliki fedha yake. Ndio huku unakoita wewe ya kwamba kuna chuma ulete. Chuma ulete amemiliki fedha yako.
Kabisa.
Wewe umetawala tu mabidhaa, lakini faida ni chuma ulete amemiliki fedha yako.
Uwezo wa kumiliki na kutawala.
Ndio.
Una maono kwa ajili ya mwaka huu, kuna vitu vingi unatamani Mungu akutendee, lakini ili upate kuvifikia, muombe Mungu uwezo wa kumiliki na kutawala.
Ndio. Yeah.
Yes, kwa sababu ukimiliki na kutawala kitu, lazima tu kitafanikiwa.
Ndio.
Lazima tu utaona ishara.
Ndio.
Ndio maana maombi ni maneno, na kuna aina mbalimbali pia ya laana, na kuna aina mbalimbali ya baraka.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kuna aina tofauti ya baraka pia. Kuna laana ya kutamkwa, kama laana ya Joshua aliyotumia kutamka, yes, kulaani Yeriko.
Ndio. Ndio.
Akasema yes, na alaaniwe mbele za Mungu mtu yeyote atakayesimama kujenga mji huu. Yes, akatoa laana mbili, atafiwa na mzaliwa wa kwanza, atafiwa na mtoto wake aliye mdogo ule wa mwisho. Na jambo la pili, tunaona kwamba baada ya miaka kadhaa akaja mtu mmoja aitwaye Hieli Mbetheli, akajaribu kujenga Yeriko. Maneno aliyokuwa amesema Joshua yakamvaa. Ndio maana kuna maeneo mengine ana laana.
Ndio.
Ili upate kufanikiwa pale lazima uwe na baraka, kwa sababu baraka ndio nguvu inayoangamiza laana.
Yes.
Ndio maana Yesu alikuja. Wakristo wengi wanasema mbona Yesu alikuja kuondoa laana? Yesu alikuja kuondoa laana iliyowekwa gepu kati yetu na Mungu. Yes, alikuja kuondoa laana iliyotutenga na Mungu, akarudisha uhusiano wetu na Mungu, tukaitwa wana tena. Lakini bado kuna uhusiano wako na urithi ambao Mungu alikupa.
Ndio.
Kuna aina mbili ya uhusiano: uhusiano wako na Mungu na uhusiano wako na urithi au vitu ambavyo Mungu alikupa duniani.
Ndio.
Ili upate kuvimiliki lazima Mungu akubariki. Ndio maana nasema nimbarikie nani awezaye kumlaani. Yes, tunaona kwamba laana ya kwanza ni laana ya kutamka.
Ndio.
Mtu anaweza akakutamkia. Ndio maana hata uchawi ni maneno, uchawi sio irithi. Irithi ni kitu ambacho kimetamkiwa. Yes, uchawi ni maneno. Ndio maana Yesu alituachia silaha ambayo ni maombi. Maombi nayo pia ni maneno. Jambo la pili, kuna laana ya kuandikwa. Yes, mtu anaweza akaandika akatamka. Maandishi ni maneno yaliyohifadhiwa. Yes, na afadhali maneno kuliko maandishi. Maneno anaweza akapita, lakini maandishi atabaki.
Ndio.
So mtu anaweza akaandika katika familia hii hata inuka msomi. Katika familia hii yes, hakuna mtu atakayeolewa. Na ikitokea kwamba mtu ameingia katika maisha ndoa, utaona mtu mwingine wakati wa uchumba mlikuwa vizuri tu, mnafunga ndoa, mnaanza ugomvi, mnaanza sijui nini, ugomvi, maendeleo hakuna, kwa sababu kuna laana, kuna maneno aliyokuwa anafuatilia. So kupitia kipindi hiki, unapokuwa mtu wa maombi, maombi yatenda kupambana na kila maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya maisha yako na juu ya ardhi ambayo Mungu ameweka utajiri wako.
Ndugu, ni muda ya wewe kusimama. Mungu anahitaji wewe upate kumiliki. Mungu anahitaji wewe upate kutawala. Mungu anahitaji upate kumiliki vitu ambavyo alivyokupa. Utaimilikije? Kwa njia ya maombi.
Yes.
Lazima uombe, lazima usimame kwa maombi, lazima utawale, kwa sababu sikiliza nikwambie, utajiri ni roho na umaskini ni roho.
Yes. Yes. Kabisa.
So utajiri ni roho na umaskini ni roho. Usipoomba, Roho ya umaskini. Tena hivi vitu viwili viko kama una na utajiri ni umaskini unakuvamia.
Ni umaskini. Yeah.
Aha. Kama wewe uko maskini sijue kama wewe sio maskini ni utajiri unakuvamia. So hizi ni roho ziko naambukiza, ni roho.
Yes.
Sasa unapoomba sasa, Mungu ataachilia nguvu ya wewe kutawala.
Yes.
Mungu ataachilia nguvu ya wewe kumiliki. Mungu ataachilia nguvu ya wewe kufanikiwa kwenye ardhi hii. Sikiliza nikwambie, kuna wachawi wanajua siri. Ndio kwa maana wanatamka maneno, ndio kwa maana wanaongea, ndio kwa maana wanapingana na maendeleo yako, wanapingana na baraka zako.
Yes. Yes.
Sasa sisi ni lazima uingie kwenye maombi. Mpendwa, uwe na muda ya wewe kuomba. Uwe na muda ya wewe kuomba. Mara nyingi sana simu hizi ambazo zimeletwa ni nzuri kuzitumia, zinatusaidia, lakini zimepunguza pia ile ukaribu na Mungu, kusikia sauti ya Mungu inapunguza maana yake mtu kutafuta nguvu za Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Na kusi mahali popote ulipo, tafuta Mungu, omba Mungu akupe nguvu, akupe uwezo ya wewe kutawala, ya wewe kumiliki mambo ambayo Mungu amekupa.
Yes.
Sikiliza nikwambie, katika dunia hii Mungu amekuandalia mambo mazuri, Mungu amekuandalia baraka, Mungu amekuandalia ili upate kumiliki, mtu wa Mungu.
Yes.
Haleluya.
Sasa mtumishi wa Mungu ataenda kukuombea na ataka tu uamini. Kitu cha kwanza, unahitaji urejesho wa nguvu ya maombi ndani yako, kwa sababu maombi pia ni roho.
Ndio. Ya, ndio.
Roho ya maombi ikiwa juu yako utaomba, ikiondoka hutokuwa na njaa na kiu.
Ndio.
Nilikwambia siku moja kwamba zawadi pia miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anaweza akakupa ni njaa, ni kiu au hasira pia.
Ndio.
Heri wenye kiu, maana yes. Heri wenye kiu na njaa ya haki, hao watashibishwa. So nataka nikwambie, mtumishi wa Mungu atakapoenda kukuombea, Mungu atakupa nguvu ya maombi, na pia Mungu atarejesha ndani yako uwezo wa kumiliki na kutawala.
Wow, yes.
Kama kuna uchawi ulifanyika, wakaondoa nyota yako, wakaondoa kibali chako.
Yeah. Ndio.
Ulifanya agano na mtu kibiashara, ulifanya agano na wanadamu, yes, wakachukua taji lako. Shetani alijigeuza akaja kwa sura ya mwanadamu, kama alivyomwendea Adamu kwa sura ya joka, akamshawishi ili kuchukua, kumiliki na kutawala. Adui alimtumia mtu, akatumia mazingira mwaka huu kuondoa taji lako.
Ndio. Yes.
Baada ya maombi haya, Mungu anaenda kukurejeshea.
Yes.
Baada ya maombi haya, Mungu anaenda kurejesha taa yako. Nataka nikuambie, usikate tamaa, nyota yako itawaka tena. Usikate tamaa, karama yako itafunguka tena. Usikate tamaa, biashara yako itafunguka tena kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu. Kila chochote atakachokutamkia wewe amini, neno lake litakuwa amri, neno lake litakuwa na mamlaka. Kila chochote atakachokutamkia kitaenda kufuta kila laana uliyotamkiwa, laana uliyotamkia watoto wako, katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, najiambatanisha na mtumishi wako, najiambatanisha na kinywa chake.
Baba, katika jina la Yesu, najiambatanisha mtumishi wako, najiambatanisha na kinywa chake.
Kila neno atakalonitamkia likalete matokeo katika jina la Yesu Kristo. Funga macho yako kama unaangalia, yes, kama una TV au simu yako, weka mkono wako kifuani wakati mtumishi wa Mungu anaenda kukuombea.
Mungu aanze kuleta nguvu ya mafanikio kwenye mikono yako. Mungu akalete nguvu ya utajiri kwenye mikono yako. Chochote ambacho utakachokigusa kipate kuzaa katika jina la Yesu. Naongea na mikono yako. Mtumishi wa Mungu aligusa ya kwamba Mungu ameweka nguvu kwenye mikono. Nguvu ambayo Mungu ameiweka ni nguvu ya kazi. Na Biblia inasema kwamba mfanyakazi lazima alipwe. So kazi yoyote uliyoifanya kwenye mikono yako, ninakuombea hiyo mikono yako ianze kuzalisha. Hiyo mikono yako ikapokee nguvu. Hiyo mikono yako isipoteze. Hiyo mikono yako isifirishe biashara yako, kazi yako. Naombea mikono yako kwa muda huu ianze kupokea nguvu ya utajiri.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kama mwaka jana ulipoteza, mwaka huu hautapoteza.
jina la Yesu.
Kama mwaka jana ulifilisika, nguvu ya utajiri inaenda kuingia ndani yako.
Yes Lord. Yes, yes Lord. Oh yes, oh yes,
Chochote utakachokifanya kinaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Mungu akarejeshe nguvu, Mungu akarejeshe nguvu ya mafanikio. Wewe ulikuwa unapata hela, lakini ukakuta shetani akaiba hiyo nguvu, haupate tena hela, biashara yako haiende tena. Naongea na wewe kwa muda kama huu unaonisikiliza, Mungu anaenda kurejesha kasi ya mafanikio, kasi ya baraka, kasi ya maendeleo, kasi ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Naenda kuongea na miguu yako mahali popote utakapokanyaga, Mungu anaenda kukupa katika jina la Yesu. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina utakaopingana na kibali ambacho Mungu ameweka kwenye mikono yako. Kila mahali ambapo miguu yako itakapokanyaga, Mungu anaenda kukupa, kwenye ofisi, mahali ya biashara, mashambani, kila eneo, kwenye safari, Mungu anaenda kukupa. Na kuombea miguu yako ikapokee nguvu ya mafanikio katika jina la Yesu, ukapokee nguvu ya kutawala katika jina la Yesu. Chochote ambacho ni cha kwako, chochote ambacho Mungu alichokileta kwenye maisha yako, unaenda kutawala katika jina la Yesu. Unaenda kutawala ndoa yako. Naombea ndoa yako, wewe mama unaonifuata kwa muda kama huu, ndoa yako lazima unaitawala na kumiliki. Yule ni mume wako, lazima unaenda kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Hakuna mwanamke wa kipepo atakayoleta mvurugo kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Ninakuombea kabisa, Mungu amekuunganisha na huyo mwanaume, Mungu amekuunganisha na huyo mwanamke. Hakuna uchawi, hakuna uchawi yoyote, mchawi mwanaume, mchawi mwanamke atakayemiliki ndoa yako katika jina la Yesu. Naombea watoto wako, unaenda kumiliki watoto wako. Hakuna mtu yoyote atakayepandikiza mbegu mbaya kwa watoto wako, ili watoto wako wakusahau, ili watoto wako wasikusaidie, ili watoto wako wasikumbuke maisha yako. Oh, uliowazaa. Biblia inasema kwamba Mungu akasema kwenye uzao wako kutatokea wafalme. Kwenye uzao wako Mungu atakuunganisha na mataifa. Watoto wako wawe baraka, watoto wako upate kuwamiliki, watoto wako upate kutawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naongea na biashara yako. Wewe una duka, wewe unauza sijue mboga mboga, wewe unauza manake biashara yote unaoifanya ianze kupokea nguvu ya kutawala, anze kupokea nguvu ya mafanikio mahali popote ulipo. Naenda kinyume na kila madhabahu ya kwenu inayoinuka, inayopingana na kutawala na kumiliki.
Katika jina la Yesu. Oh yes. Yes, yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Oh yes.
Yayo madhabahu ikaanguke, yale madhabahu ikavunjike, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya ushirikina inayopingana na matokeo yako mahali popote ilipo, haijalishi ni kijijini, haijalishi ni mjini, yaanze kuteketea kwa moto katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes, Lord. Yes. Oh yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Biblia inasema Mungu atakubariki mjini na Mungu atakubariki kijijini.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo.
Yes.
Hiyo ni haki yako wewe katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Kila mipaka shetani aliyoweka ili wewe usisonge mbele, ili wewe usibarikiwe, ili wewe usizae, ili wewe usiolewe, hiyo mipaka ya kifamilia, mipaka ya ukoo yaanze kwenda kuvunjika katika jina la Yesu.
Oh yes. Yes. Ndio. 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 Oh yes. Yes. Katika jina la Yesu.
Kila maagano na mikataba iliyofanyika kwenye familia yako ili familia yenu igandamizwe, kuanzia sasa hiyo mikataba tunaivunja, tunaiharibu kwa moto ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. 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 Katika jina la Yesu Kristo.
Naongea na magonjwa ya tumbo ambayo inayosababisha kwamba ushindwe kuwa na furaha, ushindwe kutawala, ushindwe kumiliki, magonjwa ya ajabu ajabu, anza kupokea uponyaji, anza kupokea uponyaji, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka.
Oh yes. Yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Mahali popote ulipo, shika tumbo lako, shika tumbo lako na achilia anointing ya uponyaji kwa muda kama huu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila nyoka wa kichawi anaotembea kwenye mwili wako sasa hivi namponda kichwa, namponda kichwa, namponda kichwa, namponda kichwa, namponda kichwa kwa Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Kila huzuni iliyogandamiza maisha yako yaanze kutoweka sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pokea furaha, pokea furaha, pokea furaha, pokea furaha katika jina la Yesu.
Yes. Katika jina la Yesu.
Naona kupaka mtu hasira hasira, hauna na furaha kwenye maisha yako.
Oh yes.
Kuanzia sasa furaha ikaingie, kuanzia sasa furaha ikaingie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mungu akufungulie milango.
Oh yes.
Biblia inasema ombeni nami nitakuunganisha na mataifa, watu watoke sehemu mbalimbali waje wakutafute, wazungu kwa weusi, watu wa kila aina, wanaume kwa wanawake, walete utajiri kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Amen. Yes. Katika jina la Yesu.
Ninaamurisha malango yawe wazi sasa, malango ya kukuunganisha na watu wa kuinua hatima yako yawe wazi sasa katika jina la Yesu.
Yes. Yawe wazi. Yes. Yes. Yawe wazi. Katika jina la Yesu.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo kibali, pokea hiyo baraka, pokea hiyo mafanikio, pokea kabisa.
Yes. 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 Yes, Lord.
Navunja laana, navunja mikosi, navunja balaa katika jina la Yesu.
Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Katika jina la Yesu.
Uwe huru sasa.
Yes.
Kila kamba, kila minyororo iliyofunga maisha yako yaanze kukatika sasa.
Katika jina la Yesu.
Mahali popote waliweka nafsi yako, kwenye magereza ya uchawi, kwenye magereza ya uganga, kuanzia sasa kila makufuri yoyote iliyofunga magereza yaanze kwenda kukatika sasa, yaanze kwenda kuachilia sasa.
Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Toka huko, toka huko, toka huko, toka kwenye makaburi, toka kwenye mashimo, toka kwenye milima, toka huko kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila mandoto mabaya wanaokushambulia usiku kwenye ndoto, kuanzia sasa na kutenga nayo.
Ndio. Ndio. Yes.
Mwanaume wa kipepo, mwanamke wa kipepo, unanyonyesha kwenye ndoto, unazaa kwenye ndoto, ninakutenga na hizo roho katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh yes.
Pokea uponyaji, pokea kabisa in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Oh yes. Oh Jesus.
Ninaomba na kushukuru, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kabisa kwa kipindi hiki cha siku ya leo. Mungu akuonekanikie mahali popote ulipo, kwa njia yoyote unayotufuata, ya TV, ya simu, hata ya audio pia. Mungu akubariki sana. So kama kawaida namba zetu ziko napita pale chini ya screen. Ukihitaji maombi, ukihitaji maswali, piga simu. Ukihitaji maombi, tutakupa address ya wewe utatukuta tuko wapi kwenye huduma. Mungu akubariki kabisa. Na kuomba tu share mambo kama hiyo, ni sadaka yako. Share na usubscribe pia, pia ucomment pia. Hiyo ni sadaka, ni sadaka tosha. Ninajua kwamba bando yako unatofuata ni sadaka pia ambayo unayotoa. Na izuiliwe tena, ukitaka kwa ajili ya kusapoti, ya haina shida, utapiga simu katika namba zile ambazo unazoziona, na Mungu akubariki sana. Mungu akuinue na Mungu akuonekanikie katika kipindi chetu Rudi Magotini. Mungu awabariki. Ciao. Amen.
Amen. Amen.
Barikiwe.